إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika silsila ya vipindi vyetu Miale ya Nuru Njema kwenye siku ya 12 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kwenye kikao cha Lisanuka fi Ramadhana, ulimi wako katika Ramadhani. Lakini kabla shuru'i ila almawdhu', kabla ya kuingilia haya maudhui, ningependa kwa niaba ya Harakatu Da'wa kutaka udhuru kwa masiku fulani yaliyopita, mukaona vipindi haviendi kwa silsila kulingamana na tarehe ya siku, kwa nyudhuru zisizoepukika. Lakini sasa tuko kwenye dira, akipenda Mwenyezi Mungu, kwa kuandama zile zile tarehe toka tuanze mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allahu taala, mpaka tutaingia katika dira kwa karibu sana iwezekanavyo. Tupeni udhuru kwa hapo na muzidi kufuatilia kipindi chenu hiki ili mulipate somo kamili kwenye mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atuafikie insha Allah. Lisanuka fi Ramadhana, ulimi wako katika Ramadhani. Ulimi wako katika Ramadhani wataka uwe vipi? Na ulimi ni nini? Faida yake na maafa yake. Maana tumehusisha ulimi wako katika Ramadhani, ikiwa watakiwa uwe utakiwavo kama tutakavyoeleza, ina maana baada ya Ramadhani ulimi ni utoke kwenye dira zilizoweko ziende katika ramani nyingine. Ni kusikiliza kwa makini ujue ulimi wako katika Ramadhani watakiwa uwe vipi, na ulama wetu wamezungumza nini kuhusu kiungo hiki hatari, ima chaweza kukupeleka daraja za juu ama kikakuangusha chini kabisa. Madha taarifu anil lisan, wajua nini wewe kuhusu ulimi? Allisanu udhun min alhawasi alkhamsi, ulimi ni kiungo katika zile hisia tano maarufu zinazojulikana. Na ulimi yusaidu fi harakatihi alwasia, husaidia katika harakati zake pana, ala aswati nutqi, juu ya sauti za kutemka, sauti za matemko. Kama jaa at-ta'biru anil lisani fi al-Qur'ani al-Karim, kama taabiri ilivyokuja katika Qur'ani tukufu, bimaana lughati, ulimi katika Qur'ani tukufu ukaja taabiri yake kwa maana ya lugha. Kasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kasema katika suratu Ibrahim, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, na hatukumtuma mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Akasema illa bilisani qaumihi liyubayina lahum, ili awabainishie wao wapate kufahamiana kwa kuwafikiana lugha. Fayudhillu Allahu man yasha, Mwenyezi Mungu akampoteza anayemtaka na humpoteza anayemtaka. Wayahdi man yasha, na humuongoa anayemtaka. Tumeona tabiri ya Qur'ani tukufu umetaja kiungo hiki cha ulimi kwa maana ya lugha. Ndugu zangu wasikilizaji, ni'amullahi ala ibadin la tuaddu wala tuhsa, neema za Mungu juu ya waja Hazihisabiki wala hazidhabitiki. Wa minha ni'matun nutqi, miongoni mwa neema za Mungu kwa waja ni hii neema ya kutemka. Kutemka ni neema kubwa. Walbayani allati yubayinu biha linsan, na bayana ambayo huibaini mwanadamu an muradihi, kubainisha kusudio lake. Huwezi kubainisha matakwa yako, makusudio yako, ikiwa hukupewa neema ya kutemka ama ikiwa hukupewa neema ya kuzungumza ungawa na ulimi. Tayib. Wayaqulu alqawla sadida, na kusema maneno mazuri. Huwezi ikiwa huna ulimi ama unao lakini hautemki. Wayamuru bilma'rufi, na kuamrisha mema. Wayanha anil munkari, na kukataza maovu. Ulama wetu asema waman faqadaha, yoyote mwenye kukosa ulimi au mwenye kukosa neema ya ulimi, lam tuhsal lahu hadhihi al-umur, hayapatikani kwake mambo haya. Wala yumkinuhu tafahumu ma ghairihi, wala haimkiniki kwake kufahamiana na mwingine, maana hazungumzi, hatemki, illa bil ishara, isipokuwa kwa kushiria. Na kumfahamisha mtu kwa mashirio kinyume hakulingani na kumfahamisha mtu kwa kunena au kwa kutemka. Awil kitabati, ama kwa kuandika. Kumfahamisha mtu jambo kwa maandishi hakuwi sawa na kumfahamisha kwa neema ya ulimi. Tena hilo la maandishi, inkana katiba, iwapo aweza kuandika au iwapo yeye ni mwandishi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu akaupiga mfano huu ili tuwe na tanabuhi na fikira ya neema hii ya kutemka na kutumike kutakiwavo. Wadharaba Allahu mathalan rajulain, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapiga mfano wa wanaume wawili, wa inshita kul, watu wawili. Ahaduhuma abkamu, mmoja wao ni bubu, hazungumzi. La yaqdiru ala shay'in, hawezi chochote. Wa huwa kallun ala maulahu, na yeye akawa amemtegemea bosi wake. Ainama yuwajihu, popote anapompeleka yeye bosi wake kwa kazi fulani, la yati bikhairin, haleti wala harudi na khairi yoyote, kwa sababu hakuelewanwi, kwa kuwa yeye hawezi kuzungumza. Mwenyezi Mungu auliza, hal yastawi hu, aweza kulingana yeye wa man ya'muru bil adli, na mwenye kuamrisha uadilifu? Hapa Mwenyezi Mungu kuuliza swala, hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli, alladhi ya'muru bil adli yantiqu, alladhi ya'muru bil adli yastati'u an yatakallama, anayeamrisha uadilifu anena, aweza kuzungumza. Je, alingana na alopelekwa kwenye lolote kwenye kazi za msimamizi wake, ajuae kuzungumza na awezae na asiyeweza kuzungumza? Hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim, na akawa uko katika ndia iliyonyoka? Hawalingani kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya ulimi akasema hivi, fawarabbi samai wal ardh, na apa kwa Mola mlezi wa mbinguni na ardhini, innahu la haqqun, hili la kufufuliwa la kutoka watu kwenye makaburi ni kweli, ni haki, tena kwa taukidi, mithla ma annakum tantikuna, mfano wa hivyo mnavyotemka. Kazungumza Mwenyezi Mungu hapo, mithla ma annakum tantiqun. Waqala subhana, na akasema aliyetakasika, khalaqal insana, amemuumba mwanadamu, allamahu albayana, akamfundisha yeye na bayana. Bayana kuweka wazi mambo, kufafanua mambo kupitia kwa neema ya ulimi. Ni dalili ya kuwa hii ni neema kubwa, Neema ya mtu kutemka. Waqala taala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alam naj'al lahu ainain, hatukumpa yeye mato mawili, walisanan wa shafataini, na ulimi na midomo miwili. Umetajwa ulimi ni moja katika jumla ya neema kubwa ya kumfanya mtu kutemka, neema kubwa ya kutemka. Sasa sikia ulama wetu wa asri wanavyosema, wa minal ma'lumi, na katika linalojulikana, anna hadhihi ni'mata, ni kwa kuwa neema hii ipi? Neema ya mtu kutemka, inama takunu ni'matan, hakika si jambo lingine lawa ni neema hili la kutemka, haqqan, kikweli, kwa uhakika, idha stumila nutqu bima huwa khairun, kutemka kutakapotumiwa kwa mambo ambayo ni ya kheri, hiyo huwa ni neema ya uhakika. Ama idha stumila bisharrin, ama ulimi kutemka kwako huwe kutatumika kwa mambo ya shari, fahuwa wabalun ala sahibihi, basi itakuwa maangamivu kwa mwenyewe, ule mwenye ulimi, ule mwenye kutemka shari. Wayakunu man faqada hadhihi ni'mata, na atakuwa mwenye kuikosa neema hii ya ulimi, ahsana halan minhu, ni mzuri wa hali kuliko yeye mwenye ulimi, na akawa hautumii kwa mambo ya khairi, anautumia ulimi kwa mambo ya shari. Kwa hivyo tazama ulimi wako katika Ramadhani. Kwa hivyo lisanuka fi Ramadhana, ulimi wako katika Ramadhani, lahu ibadatun fi Ramadhan, ulimi wako una ibada katika Ramadhani. Baadhuha dhikrun, baadhi ya ibada hiyo ya ulimi wako katika Ramadhani ni dhikri, kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsabihi na kumuhimidi na kumtukuza kwa takbiri na kumsabihi kwa la ilaha illa Allah. Nikitemka kwa jumla kama subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizo zote ni adhkar, nyiradi katika lugha tunaofahamu sana. Kwa hivyo baadhi ya ibada ya ulimi wako katika Ramadhani ni dhikri, na pia dhikri kuisoma Qur'ani yanaingia. Wa ba'dhuha samtun, na baadhi ya ibada ya ulimi wako katika Ramadhani ni kule kunyamaza. Kunyamaza vipi? Fasamtu min maani saumi, kunyamaza ni katika maana ya saumu. Vipi kunyamaza ni katika maana ya saumu? Kama qala Maryamu alayha salam, kama alivyosema Bi Maryam, amani iwe juu yake. Kasemaje? Maryam 26, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimemwekea Mwenyezi Mungu Rahmani mwingi wa rehma, nimemwekea nadhiri ya kufunga, na kufunga kwenyewe kumekuja kwa maana ya kutozungumza. Falan ukallima lyauma insiya, sitozungumza kamwe leo na mwanadamu yoyote. Ikaja kwa maana hiyo ya kufunga. Na hii saumu yake iliyotajwa ilikuwa ni vipi? Wa saumuha almandhuru kana samtan wa sukutan anil kalam, hii saumu yake iliyowekewa nadhiri ilikuwa kwa kunyamaza, kutozungumza, wa sukutan anil kalami, na kunyamaza kunena. Amma samtu almatlubu fi saumina, ama kunyamaza kutakiwako kwenye saumu zetu, hii ilikuwa saumu yake ya nadhiri. Saumu zetu kunyamaza kutakiwavyo, fahuwa alimsaku an dhunubi lisani, ni kule kujizuia na dhambi za ulimi. Ulimi una dhambi zake. Walkaffi an afati nutqi, na kujizuia na afa, maafa ya kutemka. Falinutqi walkalami afatun, Kutemka na kunena, kutemka na maneno, pana maafa. Maafa yenyewe hiya hasaidul alsinati, ndiyo mavuno ya ndimi. Ndimi huvuna hayo. Wa hadhihi lhasaidu kathira, na mavuno haya ya ndimi ni mengi sana. Sasa ndipo tukakwambia ulimi wako katika Ramadhani. Minha lghaibatu, miongoni mwa mavuno ya ulimi ni kusengenya. Wanamimatu, na kusema sema watu, kwa maana ya kufitini, kugawa maneno, kutukua kwa huyu ukayaleta huku kinyume, na ukatukua huku ukapeleka kule kinyume, kitahamaka kumevurugana. Walkidhbu, na uongo ni katika mavuno ya ndimi. Wa kalimatul hamzi wallamzi, na vilma vya kusengenya kwa kushiria na kwa kusengenya kwa kunena. Warzuri walizdirai, na katika mavuno ya ndimi ni urongo, qaulu zur, walizdirai, na madharau ya kudharau wenzako. Watahqiri, bimaana moja, yote inakia kwa maana ya madharau. Wa kalimatul kufri washirki, vilma vya kufuru na vilma vya shirki, zote ni katika mavuno ya ndimi. Walfusqi waljahli, na ufasiki, maneno machafu ya kumtoa mtu katika twaa, na maneno ya kijinga yasiyokuwa na mwelekeo. Walfuhshi, na kila aina ya uovu, zote ni katika mavuno ya ndimi za ulimi. Waradiul kalami, na maneno machafu. Min itlaqi lisani fima la yaliku, katika kuuata na kutupa ulimi kwa yasiyokuwa na mafungamano. Kullu dhalika yuatilu siyam, yote haya huifanya siyamu uitupe saumu yako, saumu iwe imekupotea. An yakuna junna, na kuwa ni kinga. Hupotea saumu kuwa kwako ni kinga ikiwa utayavuna hayo tuliyoyataja, kwa maana wiqayatun minan nar, yani yuatilu siyama an yakuna junna, ay an yakuna wiqayatan minan nar. Ndipo Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi kasema haya, man lam yadaa qawla zuri, yoyote asoata kunena uongo, qawla zur. Na qawla zur huja kujitokeza mtu kutoka ushuhuda wa zura. Sisi husema hivi, kutoka ushuhuda wa zur ni jambo hulijui, hukulishuhudia kwa kuliona, wala kupata ushuhuda wa kihakika kwenye kutokea kwa lile jambo, lakini ukatakiwa wewe usiokuwa na taarifa uwe shahidi wa jambo hilo na ukawa tayari kutoka ushuhuda. Hiyo ni shahadatu zur. Wal amali bihi, na kutumia huo uongo. Kuna watu hunena uongo na kuutumia huo uongo kwenye maslahi yao. Ni wangapi waandamao maslahi yao kwa kutumia ndimi kiuongo uongo? Sipo pahala husema ndipo, ndipo sema sipo. Ni kweli si kweli, si kweli ni kweli kwake, kusawazisha mambo kimaslahi ya maisha yake. Yote ni katika mavuno ya ndimi. Basi falaisa lillahi haja, hana Mungu haja kwa mtu kama huyo, fi an yadaa taamahu wa sharabahu, kuwata chakula chake na kuwata kunwa kwake. Pamaanisha nini neno hili? Ili pasizuke umafhumi ambao ni ya umafuhumi wa makosa, mafhumun khati'u. Kwa kuona Mtume asema hana haja Mungu kwa mtu huyu kuwata chakula chake na kuwata kunywa kwake. Tukatukua udhahiri wa hadithi, maadamu hunena uongo na kutumia uongo, Basi ni ale na anywe kama kawaida. Hamna hilo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lingapatikana la uongo kwa mtu, lakini si ruhusa kwake kula na kunwa kwa mujibu wa ufahamu utakaofahamu kwenye udhahiri wa nasi kama hii. Lakini nkutazama wanavyoni walilielewa vipi hili na wakatufafanulia vipi. Tayib, hii kwanza ni hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari fi sahihihi. Kwa hivyo ni hadithun sahih. Man lam yad'a qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Tayib, qala Ibn Battal. Sikiliza Ibn Battal auondosha umafuhumi ambao wawezekana kufahamiwa na wengi. Mtu akala akanwa akasema si afadhali nile ninwe kwa kuwa mimi na nina uongo. Hakuna uafadhali wa kuendelea kula na kunywa katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kadhia yoyote itakayokutokea, isipokuwa kwa udhuru kubalika uliokubaliwa na sheria. Udhuru kubalika wa uhakika wa kisheria waruhusika wewe kula katika mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mambo ya kijanja janja na kuelewa utakavyo katika nasi ni makosa. Tusije hapa tukasema basi ni afadhali kula. Kama mfano wa hadithi nyingine kusema mwenye kula katika mtana wa Ramadhani bila udhuru wote, basi saumu yake hailipiki hata akafunga kwenye miaka yote, hii siku hailipiki. Usichukue mafuhumu ya kuwa basi siku hailipiki na nimekula bila udhuru wa kisheria, sikuendelea tu kuwatakulipa kwa kuwa hailipiki. Haimaanishi hivyo. Ni kwa kuwa ile siku ya mtana wa Ramadhani ukiikosa, baraka zake na neema zake huzipati kwenye siku nyingine, si kwa maana ya kutolipa. Ile deni ya Mungu, wa dainullahi haqu an yuqda, na deni ya Mwenyezi Mungu ni haki zaidi mtu ailipe. Ndipo ikawa halimaanishi neno la hili asoacha kunena uongo na kuutumia uongo, Mungu hana haja kwa mtu huyu kuwatakula kwake na kunywa kwake. Haimaanishi endelee kula na endelee kunywa kwa kuwa Mungu hana haja yeye kuacha hivyo. La, qala Ibn Battal, laysa maanahu an yu'mara bi an yad'a siyamahu, si maana yake kuwa ameamrishwa aache saumu yake. Wa innama maanahu atahdhiru min qawli zur, maana ya hadisi ni matahadharisho ya kunena huu uongo, wa madhukira maahu, na yalotajwa pamoja na uongo. Wa muktadha hadha alhadith, na muktadha wa hadithi hii, anna man faala ma dhukira, ni kuwa mwenye kufanya yaliyotajwa. Yapi? Asoata kunena uongo na kuutumia. La yuthabu ala siyami, hapewi thawabu juu ya somo yake. Kwa hivyo ina maana kufunga ataendelea vile vile, lakini hana thawabu kwa saumu yake, kama ambaye ni hakufunga, hakulifanya hili la kufunga kwa ile saumu, kukosa zile kinga zake za kumfanya yeye apate ujira. Ndiyo maana yake. Wa maanahu, na maana yake wanavyoni wanavyotutafsiria, anna thawaba siyami, ni kuwa thawabu za saumu, la yaqumu fil muwazanati biithmi zuri wa madhukira maahu, haisimami kwa kipimo cha mtu kufanya dhambi. Mtu amefunga na huku kufanya madhambi wa kunena uongo na yalotajwa pamoja na huo uongo. Ndiyo maana ya hadithi, ili tufahamu vizuri. Ndugu zangu wema wasikilizaji wa kipindi hiki Miale ya Nuru Njema, kwenye siku ya 12 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hadithi hii yafanana na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man baa al-khamra falyashqisil khanazira, man baa al-khamra falyashqisil khanazira, yoyote mwenye kuuza pombe basi na chinje nguruwe.
Na achinje nguruwe. Hii ni hadithi twaunganisha kukurubisha maana aile hadithi tuliyotangulia kuitafsiri, asoata kunena uongo na kuutumia Mungu hana haja ya saumu, kuata kula kwake na kunwa haimaanishi kuendelea kula na kunwa na kuwata kufunga. Kama kusema man baa alkhamra falyashqis alkhanazir, mwenye kuuza pombe basi na chinje nguruwe. Ay yadhbahuha walam ya'murhu bidhabhiha, hakumwamrisha achinje nguruwe. Walakinahu ala tahdhiri, lakini ni kauli inaonyesha juu ya matahadharisho. Watadhimi liithmi bai lkhamri, na kulifanya kubwa dhambi za mwenye kuuza pombe. La maanisha hivyo, haimaanishi maadamu huuza pombe basi awe huchinja na nguruwe, maadamu hunena uongo basi awe huponda tu kwenye mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maadamu amekula bila udhuru akaambiwa hailipiki basi siilipi. Ijue kwamba kuandeni na maana ya hadithi eleza hivyo kwa mujibu wa nakala za waheshimiwa wanavyoni. Ndugu zangu katika imani, inna sha'na siyami, hakika hili jambo la saumu ni jambo kubwa sana lifalo mtu kuwa na mikonalo na kinga nazo, ili iwe ni kinga kwake, isiwe ni kufunga ovyo hakukingika na mambo. Na miongoni mwa kuikinga saumu ni kuikinga kwa ulimi wako katika Ramadhani. Inna sha'na lisani, hakika hili jambo la ulimi, laisa kasha'ni sairi ljawarihi, si sawa na jambo la viungo vingine. Kiungo cha ulimi hakivi sawa na jambo la viungo vingine. Kwa nini? Walidhalika faqad warada fi lhadith, imepatikana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivi, anna ibna adama idha asbaha, mwanadamu anapopambazukiwa, fa inna a'dha'ahu kullaha, hakika viungo vyake vyote, tukaffiru lisana, huwa vikikufurisha huu ulimi, kama kuutolea maneno na kuwa na tahadhari kwa kusema hivi ittaqillaha, viungo husema kuambia ulimi ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Fa innama nahnu bika, sisi si jambo lingine, sisi tumeshikana nawe kwa ajili yako. Fa in istaqamta istaqamna, ukilingana kwenye usawa, kwa maana wewe ulimi, viungo vasema, ukilingana kwenye usawa, istaqamna, na sisi tutakuwa vasawa. Wa in wajajta iwajajna, ukipochoka pochoka na sisi tutapochoka. Hadithun akhrajahu at-Tirmidhi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri wal hadithu hasanahu al-Imam al-Albani fi sahih at-Tirmidhi. Viungo vasema kuambia ule. Mfano wake naweza kukupigia kama mfano wa ufalume wa moyo juu ya viungo vingine. Alqalbu malikul a'dha, moyo ni mfalme wa viungo. Wa baqiyatul a'dha'i junuduha, na viungo vilivyobaki ni askari wake. Sasa moyo ukichengea, askari watachengea. Moyo ukiharibika, askari viungo itaharibika. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akuuletea mfano hai mzuri sana kusema, wa inna fil jasadi mudgha, na hakika katika mwili pana kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikichengea kipande cha nyama hiki mwili wote unachengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kikiharibika mwili wote umeharibika. Kisha akasema ala, jua na kufahamu hiko kipande cha nyama nini? Ala fahuwa alqalb, jua na kufahamu basi ni moyo. Ndiyo na ulimi hapo ukapigiwa mfano huo kwa viungo kusema kuambia ulimi ittaqillaha, Ittaqillaha fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Tayyib. Walamma qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam li Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumwambia Muadh, kumwambia vipi? Amsik alaika lisanak, ushike ulimi wako, kwa maana uzuie ulimi wako. Waliyasaka baituka, waliyasaaka baituka, na ikukundukie wewe nyumba yako, iwe nyumba ya nafasi. Wabki ala khati'atika, lia juu ya dhambi zako, kwa maana lilia dhambi zako. Hadithun akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Aliposema haya Mtume kumwambia Muadh ni ili ajichunge sana kwa huu ulimi wake. Na ikiwa wafaa kujichunga kwa ulimi wako kwenye safari yako ya maisha yote, kwenye miezi yote, utazame zaidi lisanuka fi Ramadhan, ulimi wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini twayapata haya kupitia kwa ndimi? Twayapata haya kupitia kwa ndimi zetu. Fakam bihadhihi lalsina, mara ngapi kwa ndimi hizi, ubida ghairu llahi taala wa ushrika, ameabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka na akashirikishwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ndimi tu. Ukaelezwa, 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 ukavutwa, ukavutwa, ukawa tayari. Mara ukaona mshirikisha Mwenyezi Mungu, mara kama ukaona muabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Natija na mavuno ya ulimi. Wa kam bihadhihi alalsina, na ni mara ngapi kwa ndimi hizi, hukima bighairi hukmihi subhanahu wa ta'ala, kumehukumiwa kwa isiyokuwa hukumu yake aliyetakasika aliye juu. Ni maneno tu yatokao kwenye ndimi, kukabadilishwa haya, kukanyoshwa hili sivyo sivyo, ikawa ndivyo, ndivyo ikawa ndivyo, kwa watu ambao wajulikana kama watu ambaye mtu ambaye ni rajulun lasinun dahi, mtu msemi mlaghai, na akapotewa potewa mambo, kitahamaka hukmu isiyokuwa ya Mungu ikawa ndiyo hukmu, na hukmu ya Mungu ikawa imetupwa. Natija hiyo ya matunda ya mavuno ya ulimi. Tayib, kam bihadhihi al-asna, mavuno maovu. Maana hata kisema matunda, matunda mazuri, hapana, si matunda ya ulimi, ni mavuno maovu ya ulimi. Kam bihadhihi al-alsina, mara ngapi kwa ndimi hizi, uhdithat bid'un, kumezushwa bid'a. Uzushi huu mwingi ulioko kwenye ulimwengu, kwenye kila jambo na kwenye kila pahala pamezushwa yasiyokuweko, kabandikwa mtume asiyoyasema, kutendwa kinyume na mtume alivyotenda na kinyume walivyotenda karni tatu fudhla aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Uyapate mambo hakupatikana kwa mtume kwa kunena wala kutenda. Ukiangalia wanafunzi wa mtume sahabatu rasulillahi hawakuyafanya, walokuja baada ya masahaba hakuyafanya. Karni zetu hizi kukaja uchifuzi na dini haichefuki kwa sababu imedhabitiwa kwa dhamana ya kuhifadhiwa na aliyeleta dini hii ambaye ni Allah tabaraka wa taala, alipodhamini kukihifadhi kitabu chake. Kitabu cha Qur'ani ndicho kitabu cha sharia. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mara ngapi kwa ndimi udmiyat afida, vifua vimemwaga damu, wa qurihat akbadu, na kuchanjwa na kupasuliwa maini. Mara ngapi? Kam bihadhihi alalsina, mara ngapi kwa ndimi hizi arhamun taqatta'at, vizazi vimekatika katika, kugawanywa gawanywa maneno tu ya fitina, mara kizazi kikawa kimekatika. Wa awsalun tahattamat, Mara ngapi kupitia kwa ndimi mshikamano ulikachika kachika. Ndugu zangu ni katika imani, mvikao tu vya kufanywa na watu kunena wenzao na wenye kunenwa hawako, wakachafunwa wakachafunwa mpaka habari ikiwafikia kuwa kulikuwa kumekaliwa ukinenwa kiuovu, basi iwe ni chuki juu ya chuki na tangamano kukosekana na farikano kusimama pahala pake. Ni mavuno maovu ya ndimi. Uchunge ulimi wako katika Ramadhani. Wa qulubun tafarraqat, mara ngapi nyoyo zimefarikana, na sababu ni ndimi tu ya kugawagawa maneno. Ndugu zangu ni katika imani, kam bihadhihi al-alsina, mara ngapi kwa ndimi hizi nuzifat dimaun, damu zimemwagwa. Damu humwagika kwenye kila kipembe cha ulimwengu. Wakutila abriyau, watu ambao ni innocent, watu ambao hawana hatia wanauliwa ovyo ovyo kwa maneno tu, kutanganywa tanganywa, venye kusikia wakaona kwamba kuwa ni kweli. Ndugu zangu katika imani, waudhiba madhlumun, mara ngapi kwa ndimi wameadhibiwa wenye kudhulumiwa. Madhlumun, watu wamedhulumiwa, watu huteswa si makosa kwa makosa waliobandikwa, watu wakafungwa si makosa waliobandikwa, watu pengine wakauliwa hasa si kwa makosa ya kufaa kwao kuuliwa, isipokuwa ni ndimi tu. Na haya twayashuhudia ndugu zanguni katika imani, jinsi damu zinavyomwagika, jinsi watoto wanavyotilifika, wazee wasiokuwa na hatia kukosa mpaka makao, kukosa mpaka utulivu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi tunayasema haya, lakini kwenye kutwewa kwa jua kwetu tutafungua saumu kwa uzuri na tuende tukafuturu maladha wa taba min at-ta'ami washarab. Lakini kuna ambao hawana umakinifu kwenye umakinifu tulionao. Twamshukuru Mungu na kuwaombea, lakini yote imekuja kwa mavuno maovu ya ndimi, ikapeleka hadi kufikia ilivyo. Kambiha, mara ngapi kupitia kwa ndimi. Tuliqat ummahatun, mamama wametwangwa talaka. Mamama wangapi wameachwa? Mabinti wangapi waliolewa wasifikishe mwezi wakaachwa? Kwa sababu gani? Kwa sababu wa ndimi tu. Maana ni kama hayo tunayosema, aweza ndimi zikawa nchafu kupitia kwa mke, chafu kupitia kwa mume, uchafu juu ya uchafu, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, kitahamaka watu wametengana. Yote ni kwa sababu ya uovu wa mavuno ya ulimi. Wakudhifa muhsanatun, mara ngapi kupitia kwa ndimi wametuhumiwa walojihifadhi. Wanawake wamekaa majumbani, wamejihifadhi, hawasikiki, wakabandikwa, wakatuhumiwa, wakazuliwa majanga makubwa makubwa ya maovu ya maasi, wakawa hawana nyuso kwenye hadhara, hawana mwendo kwenye barabara, hawana uzuri wowote kulingamana na macho yanavyotazama. Na siku zote Waarabu waheshimiwa wanasema alkhabaru sayyi'u yantashiru bisur'a, habari mbovu siku zote huenea kwa haraka. Wetazama jambo ikiwa ni ovu, likitakatishwa huwa lishaenea. Angalia jambo huwa la uongo, billahi alaika, ukishtuka ulimwengu mzima. Na siku hizi ni mitandao, kitahamaka huko katika TikTok hunenwa na watu wakaamini, kwa sababu alkhabaru sayyi'u yantashiru bisura, habari mbovu huenea kwa haraka. Mbona habari njema hazienezwi kwa haraka? Mbona habari njema hazienezwi kwa haraka? Angalia pana paka habari hizi za kuwa haramu ya Maka watu wamekatazwa, hawafungui saumu hapo, hakuna kufuturu hapo. Yote hayo husikika na yako kwenye mitandao, na tukitazama tunaona watu wanaendelea kama kawaida. Basi mtu husimama kwa misingi ya ukweli kwa kutumia ulimi wake ili ahifadhike na mengi. Ndugu zangu katika imani, kambiha, mara ngapi kupitia kwa ndimi ukila min amwalin, kumeliwa kutokamana na mali. Kambiha min amwalin ukilat, mara ngapi kwa ndimi kutokamana na mali mengi yameliwa. Dhulman wa udwana wa a'radhin tuhikat, na ni heshima ngapi zimevundwa na watu. Angalia jinsi tunavyovundiana heshima.
Mkubwa hamhurumi mdogo, mdogo hamheshimu mkubwa. Mkubwa hunena atakalo kumwambia mwana, mwana hujibu atakavyo. Mwalimu hana nidhamu kwa mwanafunzi, mwanafunzi hana heshima kwa mwalimu. Imekuwa mambo negensege ndarandara, mambo mkuchefuka chefuka, yote sababu yake ni mavuno maovu ya ndimi. Qala al-Imamu al-Ghazali rahimahullah, asema Imamu Ghazali, man taamala jamia afati lisan, yoyote mwenye kutaamali maafa yote ya ulimi, alima, atajua annahu, yakuwa annahu idha atlaqa lisanahu, au watapo ulimi wake, mtu akauacha ulimi wake tuhunena atakavyo bila kufikiria atakalolitemka litaleta dhara ama litaleta maslaha, lam yaslam, mtu hu hapachi salamu, hasalimiki. Wa baada dhalika, lakini baada ya hapo, yaarifu sirra qawlihi sallallahu alaihi wasallam, atajua siri ya neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siri ya neno lake gani alilosema Mtume? Mtume alisema man samata naja, mwenye kunyamaza ataokoka. Hana kheri la kusema, ananyamaza, ataingia man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ndipo Waarabu nao akasema idha kana alkalamu min dhahabin fassamtu min fidda, maneno ikiwa ni dhahabu yatokamana na dhahabu, basi kunyamaza kwatokamana na fedha. Kunyamaza mfedha. Nyamaza panapostahiki kunyamaza, nena uwe na natija ya kule kunena kwako. Kunena kama ni dhahabu, kunyamaza kuwe fedha. Kunyamaza si aibu, usinene ukasoza. Nena kwa ustaarabu, ndivyo dini yahimiza. Ama amua nyamaza, usiwe muharibifu. Ndugu zangu katika imani, Allahumma atliq alsinatana bidhikrika wa shukrik wa da'wati ila dinik wa kaffiha amma yurdina wa amma la ya'nina. Allahumma amin. Allahumma ij'al alqur'ana al'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba ghammina wa huznina wa dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna ma jahilna. Allahumma amin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.